Hiyo chief yani unaenda kusema naye leo hii.
Solo Manyika huyo?
Hapana. Huyo ni Chief Beer.
Chief Beer.
Bana, Chief Beer ziko za aina mbili. Tunazungumzia Chief Beer ambayo ni Premium Light. Hiyo ni Premium Light.
Okay.
Ehe, lakini pia kuna Chief Beer ambayo ni Premium Lager.
Okay.
Yeah, afu hiyo ni disposable bottle hiyo.
Ya jukwaa juu.
Yani jukwaa mpo, haina shida kabisa.
Muda wote, sehemu yote unapotaka unaenda, au sio?
Una enjoy. Of course, tunasema good times, good beer.
Ah, okay.
Yep.
Jamani, tulisema tutakuwa na huyu jamaa. Mimi naomba nipige hii ngoma alafu niambie wewe ulikuwa wapi, na kama ukiweza kuniambia vizuri pia kuna bia 24 utakutana nazo.
Yeah.
Lakini hii ngoma nikiicheza tu, wewe tuambie tu ulikuwa wapi.
Hey, cha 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 cha.
Yeah, B, drop the bomb, y'all. Yeah, nini mnataka maze? Shem shagada pina samazeka tayari tekea kisha wapatiwe rhymes zilizo peace na pina toke ya kwanki wa biz baby be wa black lazy word up some silla dana rap safari saka chana represent mapatina OG now let up now like PQ some silla twang masafa ya rap mziki jukwaa majuu na tamba jukwaa misidi purpose now huku nawakilisha my crew the free dog skip now ile sana jukwaa juu ya flow now P wa black na represent now kiwa biz MCs now ndani rap kwa vina ile sana some Stella Kapas loyo P wa black na msela Darino what to represent Mazinja proper dari dari up na DJ face walkie wa biz MC for real. Nataka maze nini nataka hapa shwari kiwa biz MC P wa black na rap safari for real. Nini mnataka maze nini nataka hapa shwari kiwa biz MC P wa black na rap safari. Sawa sasa mazee, vipi de mambo sheshega eh? Sasa ushainyaka flagi ndio kataa kutingishwa taji uswazi la usagaji tena uswazi aswa kwa masela skani hamazee husio mtaji sasa dekufan mazee au kama vipi tudiza pubs kama ifanya rap saisha kupaza uso cha mtemba tambo sione so sasa tuwache tu waluma wasowada to represent yetu rap safari yenye vichwa vyenye style ambazo ni hatari hata ukideku babako Bongo Records ndani ya rap safari tunatisha na tukiwa club tonight tunavodatisha sote sote ni Bongo Record, Bongo Record squad, watu wa masaladi, watu wa kuvuta skadi, yani mpaka bas na simikos tuna manoti zaidi ya mabos na tunatinga pamba bring bring star walume tumedikita ghetto tuna word up tuna blaze. Nini mnataka maze nini mnataka hapa shwari kiwa busy msipi wa black na rap safari for real. Nini mnataka maze nini mnataka hapa shwari kiwa busy msipi wa black na rap safari for real. Yeah, word up, son. It's me, my man, P wa Blind representer. Bongo Records, not me. Nini mnataka maze nini mnataka hapa shwari kiwa busy msipi wa black na rap safari for real. Nini mnataka maze nini mnataka hapa shwari kiwa busy msipi wa black na rap safari.
Hii ni The Industry, tuko hapa mpaka saa 4 kasoro dakika 10 za usiku, tuna enjoy, au sio?
Yeah.
Ogopa mifuko yetu ina hela kwa sababu tuko na hela bet, lakini pia tuko na vibe moja, tuna feel good kwa sababu tuko na good beer, tuna good time, au sio?
Of course. It is what it is.
Na hii inaitwa Chief Beer, au sio bana?
It is what it is.
Na kama ukituuliza tunaenda wapi kujiachia kwenye maeneo yetu, tutakwambia ni The Superdome, au sio?
Yeah.
Yeah, mizuka ndio hiyo hapo.
Masaki.
Tuko na P1
One black.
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 I
Bane, ngoja, ngoja.
I.
P1 Black.
P1 Black.
Mwanzoni mimi naanza kumsikia Watu walikuwa wakimuita na yeye mwenyewe alikuwa akijiita Piggy Black.
Piggy.
Ni nini ulichowaza?
Ilikuwa ni P1 Black sema
Watu wengine wakakuita Piggy Black au?
hiyo Pig Black, unajua wa Tanzania, wa Bongo, wa nini, sometimes ujue nyimbo inavyokuja mbele za watu waga inakuja na nguvu fulani tofauti ambapo wewe pia unafikiria, unazania na kila kitu. Kwa hiyo hiyo Pig Black ilikuja tu kwa nguvu tu ya jamii, lakini hata ukisikiza Nini Mataka yenyewe hiyo kwenye chorus unasikia P1 Black. Umeona bwana, kwa sababu P1 Black ndio hiyo ambayo ilikuwa iko mbele. Sema hiyo Pig Black ilikuja tu kwa sababu kama unavyojua mziki ukija unakuja na vitu vingi tofauti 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 tofauti. Sasa kwa kipindi kile hiyo Pig Black ilikuwa inafanana pia na hiyo muda. Unaona bwana eh? Nigga J, Su Craze, nani, Suna nani. Kwa hiyo ilivyokuja ile mimi mwenyewe pia nikai accept kwamba okay, that's good, unajua tuondoke nayo, lakini ilikuwa ni P1 Black.
Tuondoke nayo, tuondoke nayo. Yeah.
Ndio maana ukaona ikaenda ikaenda ikafika time kwamba sasa inatakiwa mimi ni introduce ile P1 Black. Nikaanza kuweka mbele hiyo P1 Black. Umeona bwana? Kwa sababu pia mimi ni Islamic.
Ukijiita tena Piggy Black ni yeah.
Pig Black. Sikuwahi kufikiria kwamba itakuwa ni tatizo au itanipa shida katika safari yangu. Lakini baada ya kwenda sehemu na sehemu na sehemu na maswali ambayo unakutana nayo, unajua zile.
Yeah.
Of course Zanzibar ndio ilinipa maswali mengi. Nishakwenda Zanzibar na Q Chief. Nikakutana na interview ina maswali kama 40, lakini yote yo wewe ni Islamic.
Yeah.
Was pumping, unajua yani hivi hivi na hivi na hivi.
Inakuwaje? With the pig pig black. Yeah.
Of course ile ilinistua ikanifanya nifikirie kwamba okay, niweze kufikiria kwa sababu sikuwahi kufikiria kusema za kweli. Mimi ile Pig Black nilikuwa naichukulia kwamba ni kitu kizuri tu kwa sababu ni kitu ambacho kinani connect pia na watu, nakutana na watu wananifurahia, tunakaa tunaongea vitu, unajua mziki haukupi tu umaarufu, haukupi nini, lakini pia unakupa connection, unakutana na watu, unajuana na watu.
Yeah. Yeah. Yeah, za watu tofauti tofauti. Yeah.
Ni moja ya mafanikio ya mziki, unajua eh? Unaona bwana? Mimi nilikuwa na enjoy iko kitu, lakini baadaye sasa nikaona okay, kumbe hii inabidi iwe hivi, iwe hivi na hivi.
Kumbe iko serious.
Sasa ikanipeleka moja kwa moja ndo ikaanza, nikaona hii P1 Black inabidi sasa iwe serious. Sasa inabidi niweke kitu mbele, P1 Black, P1 Black, P1 Black, P1 Black. Nikarekodi mziki unaitwa P1 Black na vitu vingine vingine, interviews hapa na pale na pale. Umeona? But mpaka leo na introduce P1 Black.
Ah, noma sana. Eh bwana, huyu jamaa bwana Daboy, mimi nimebarikiwa kuwa karibu karibu na hao majamaa
Yeah.
Kabisa.
kutoka pande ambazo wanatokea.
Kabisa.
Pande za Kiwalani, Yombo, kote Lumo, yani ile eneo lote.
Yo.
Kundi lenu Yeah, ilikuwaje wewe ukachomoka wa kwanza pale watu, yani unajua hadi ile kundi kama linasaulika.
APC. Yeah.
Alafu baadaye akaja Ommy G, wengine sijaisikia tena.
Ommy G, nani nani. Mimi hapa Kiwalani ni mtu ambaye nimehamia Kiwalani.
Oh, ulihamia.
Mimi nimezaliwa hapo mbele hapo American Embassy. Pembeni kuna kota za TANESCO. Mimi nimezaliwa mule, nimekulia mule. Baba na mama, maisha yakaendelea, zikatokea conflict za family, umeona bwana eh? Hizo ndo zikani shift kutoka pale kwenda Kiwalani. Sema wakati naishi pale, mimi naishi pale naona kwanza unit, naona watu tofauti tofauti, mawingu, su nani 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 nani, naona, lakini sikuwahi kufuatilia iko kitu. Mi pale nilikuwa nacheza tu basket, naenda shule narudi nacheza basket, narudi shule basket, shule basket. Sikuwahi kuwa na mchezo tofauti zaidi ya basket, unajua eh?
Na ndani kuna kiwanja pale.
Kuna court pale ya basket na ni maskani ya kwanza unit, su nani nani hawa diplomats, su nani nani, na unajua ambao mimi sasa hivi nakutana nao ni kama ni mabro, lakini pia ni maanko pia, kwa sababu kile kipindi ambacho mimi nakutana nao niko mdogo sana, wao tayari wako ni kama mimi ninavyoongea na bro Sogi hapo, unajua.
Yeah.
Sasa baada ya mimi kushift pale TANESCO kwenda Kiwalani. Kiwalani nipo Kiwalani lakini nasoma Oysterbay Primary School. Asubuhi naamka naenda shule, narudi pale. Pale nyumbani hakuna court ya basket, ni kuna hizi mipira za miguu na nini, na mimi sio mchongo wangu.
Chandimu, chandimu hii.
Chandimu nini. Hatua 3 4 5 6 ndo kuna hiyo nani uwanja wa miguu.
Wa basket. Mpira wa miguu.
Sasa pale uwanjani pale nilikuwa nikienda jioni, nilipata bahati nikutana na mtu mmoja rafiki yangu, mpaka leo ni rafiki yangu pia, sema sasa hivi anaishi town, anaitwa Idog. Salamu zake nyingi sana, najua anasikia Mjini FM, unajua umeona bwana.
Inamfikia hiyo.
Yeye ndo akananitoa sasa pale nyumbani, anipeleka pale kwenye uwanja wa mpira miguu. Ikafikia hatua kuna tunatoka Kiwalani tunaenda Jet Club kwenye kota za mapirate. Kulikuwa kuna koti ya tennis, lakini ile koti ya tennis sisi ndo tukapeleka idea pale, zikafungwa magoli ya basket, unaelewa. Sasa mimi nimehama huku kutoka Pazi kwenda kule, nilikuwa na mipira na majezi na manini, yaani niko full.
Una kila kitu ya.
Kwani nikawa nawapa watu, tunaenda kule tunakucheza na nini na nini. Sasa basi jioni tukitoka shule tukienda pale uwanjani tunakutana na kina Dino. Dino alikuwa na kundi lake moja inaitwa The Gazaras. Kama unakumbuka Dino, kuna mtu mmoja anaitwa Vunja, kuna mtu mmoja anaitwa Raptions. Mimi naenda pale kuangalia mpira, lakini at the same time baada ya mpira wao wanaimba. Kwa kile kitu kilikuwa kinanikumbusha nilipotoka kwamba okay, hii kitu nilikuwa nakiona nyumbani pale hivi na hivi na hivi. Na nikiangalia mpira na nikiangalia na kile nikagundua kama hiki mimi ndo naweza nikaweza kukifanya kwa muda huu hapa, sio mpira. Mpira mimi nilikuwa sipendi masuala watu wanakatana. Unajua
Wanaumizana.
Mitama mingi sana.
Mtu kabeduliwa.
Mitama mingi na nini na nini na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sikuwahi kupenda mpira kabisa. Mimi mpira nimeanza kupenda miaka hii tu.
Baada ya kujua kubeti.
Sio kujua kubeti, rafiki zangu nakutana nao wanapenda Simba. Mimi ni mshabiki wa Simba kabisa. Hapa napenda yani na Simba ikifungwa naumia. Sasa umeona bro? Pale uwanjani nakutana na Dino, nakutana na Raptors, nakutana na nani. Nikaanza kupenda unajua. Na mimi kwa hiki nikaanza kufanya, nikaanza kufanya, nikaanza kufanya. Wale washikaji pia ni washikaji na kina OMG na Nale na ambao mimi baadaye nikaja nikaform nao crew ile ambao unajua ni FDC. Tukaenda unajua kuanza sio kutokea watu mbele za watu, watu kukujua. Ni kitu ambacho mimi pia nishai kuprove kwa sababu mimi nipo Kiwalani, Dino anafanya muziki pale. Lakini ilitokea wao wako mbele, lakini sisi ndo tukaanza kurekodi. Tukawa unajua bro, unakumbuka tumetoa ile kindumbwendumbwe?
Yaani ndio hapa nilikuwa na search.
Ushaelewa?
Kindumbwendumbwe. Kindumbwendumbwe.
Sisi tumetoa kindumbwendumbwe.
Omiji.
Kindumbwe Chalia.
Kindumbwe Chali, tumetoa FD, tumetoa kindumbwendumbwe na FDC. Kiwalani hakuna mtu ambaye katoa mziki. Na Dino Bosha kurekodi wapi na wapi na wapi na wapi na wapi, unajua eh? Tumetoa ule mziki. Sasa mimi kipindi kile na record na wakina OMG ile FDC, mimi nilikuwa niko mdogo, wao wakubwa. Unaelewa eh? Niko suda ndio niko form 1 I think, niko form 1 si darasa la 7, unajua eh? Wao maisha yakaendelea yakaendelea yakaendelea. Sasa mimi ile ikawa inanipa connection, nakutana na P-Funk, nakutana na nani, nakutana na nani. Unakumbuka tunakutana na FM Club.
Yeah.
Unajua eh? Na kujua wewe, naanza kumjua P-Funk, naanza kumjua Sunani, namjua brother Soul, I mean Solo Seng, namjua Soul brother nani nani, tunajuana. Naanza kwenda maskani Zero Brain, unajua OB pale nimepazoea kwa sababu
Oya, huko sio poa.
Zero, zero brain.
Tutakuja huko.
nikitoka Kiwalani unapanda basi la Yombo Vituka, Posta.
Yeah.
Posta unapanda basi la Masaki. Nashuka Oysterbay Primary School naenda shule. Kwani nikitoka Primary School lazima niushike Zero Brain. Najuana na watu, maisha yameendelea, maisha yameendelea, nimekutana na watu, watu, watu. Naenda kwenye hiyo talent show. Kwa hiyo maisha yamenikuza kiasi kwamba mpaka na mimi nikaanza kupata wazo kwamba mimi mwenyewe pia naweza nikafanya kitu changu katika vitu ambavyo hivi tunavifanya.
Yeah.
Unaelewa eh? Ndio akaja akazaliwa P1 Black. Umeona bwana?
Yeye kama yeye.
Sasa mimi mpaka na record mimi P1 Black. Tupo kundi FDC, tupo. Ushaelewa? Nikaja nikafanya mimi P1 Black, nikawepo. Wale watu ambao mimi Kiwalani niliwakuta hawajawahi kukaa kwenye hiyo lineup. Si unaelewa?
Nakuelewa.
Inafikia hatua mimi nipo pale mbele, mimi ndo nakwenda kumintroduce Dino Baba kwa fulani. Bana bro, huu ni fulani, huu ni fulani. Maisha sasa ya mziki na ile hekima na ndoto za kwamba okay, sisi inabidi twende.
Unaelewa? Umeona brother?
Eh.
Ah, tukumbukie ngoma kidogo.
Nikamwamba huyo.
Ah.
Kintumpwe, ntumpwe, kintumpwe, ntumpwe, na pakavu hakuna dili, bora kusevu kutaka mshiko vulugu pevu pevu ya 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 kintumpwe ntumpwe kintumpwe ntumpwe na pakavu hakuna dili, bora kusevu kutaka mshiko vulugu pevu pevu ya.
Ayo, vulugu pevu ndani ya gano, tumana FTC tumo kwa masela. Zimasela, tuamka asubuhi kuna kuchakalika kutafuta maisha bila kupata kifungua kinywa. Zimasela, tuko tofauti sana na wewe mtoto wa mama. Chakula unaekea usahau kichwa unasusa. Shauri yako, watu jela watapeta, tachomeka. Zumasela, 50 tu, lazima tukumezana kwa sana na mtu kusema mfano tumtuze kwa ina kubwa. Watu wenyewe tumechanganyikiwa toka asubuhi tuko msuba. Kisha wewe unatuletea unatulegesha kama mwela. Shauri yako, utatujua watu wa fulani. Top kote manundu toche viglobo mchenjo tabia misala mwana Isaya. Kwanza nini kumaindiana? Hata kama tulikuwa mlo mmoja sisi poa. Mwenyewe unaona maisha jinsi gani yanavyobana, watu wanauana, watu wanachunana, tuna masia tu kutembelezana. Tukichonga tu mtoto mfriend tumtuze kwa na kubwa kwenda jela poa. Mambo ya mkimbi mkama mshike no smoking mpige rungu la kichwa ingiza ndani ya kalandinga. Moja kwa moja mpaka Segerea set mazee. Kazi kwako mtoto wa mama.
Wow. The Free Dogs Camp will represent Kiwa busy yo wa. Zippity yo my team, clap your hands yo. Homie G na le le le. Biggie Black yo wow. Vile vijana fatumesha bali.
Kintumpwe ntumpwe kintumpwe ntumpwe na pakavu hakuna dili, bora kusevu kutaka mshiko vulugu pevu pevu ya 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 kintumpwe ntumpwe kintumpwe ntumpwe na pakavu hakuna dili, bora kusevu kutaka mshiko vulugu pevu pevu ya.
Mshike mshike, funga shati, maisha bwana bongo vagalanti, akieleweki misheni swimming dase kiutu uzima, stima stima, wima wima na devela apecha lolo, sina hela, nimenyuti na waza yupi nimpige kuki, kilungu cha nyeli nyento yelo buku sawasawia mtungi daga chang'aa chaso.
Eh? Bwana, mambo alikuwa ni mengi sana kitambo, kiukweli sana.
Eh. Winji winji.
Ah, yeah. Hatari mno.
Yeah.
P1 Black.
Ai.
Ah,
Mpo kabla ya kumuuliza P1 Black, mimi nataka niulize swali. Style ya Ommy G. Yaani ni kwamba waliamua, yaani kwamba mwanangu tunatembelea upepo, kwa sababu mimi nikimsikia namsikia kama marehemu DMX hivi. Yaani naisikia hizo flow kutoka kwake. Yaani ilikuwaje? Ilikuwa ni msimamo kwamba bana kundi sisi inabidi tutembelee hivi, au ni mshikaji tu alifeel hiyo vibe ya kuwa yeye kama yeye?
Ukimsikia nani? Ukimsikia Ommy G, unamsikia DMX, unamsikia Mystikal, unamsikia Ja Rule. Unaweza ukawasikia watu kama wanne watano kama ushafuatilia fuatilia vitu vingi. Lakini mimi mwenyewe mara ya kwanza namsikia nilikuwa namsikia hivyo kama unavyosema DMX. Lakini baadaye nikaja kufuatilia nikagundua kwamba Ommy G wala yuko kwenye DMX, yuko kwenye vitu vingi sana ambavyo ukimpa sikio utavigundua. So hiyo style ikabakia hivyo na mpaka leo iko hivyo. Ndio maana unamsikia anafanya muziki tofauti tofauti zaidi hivyo ambavyo unamsikia na rap.
Yeah.
Umeona bwana? So DMX.
Mwanangu.
Si masera. Haya, tutarudi.
Yo.
Yeah.
Kwetu ni kwako.
Lakini
Yeah.
ningeweza kumkamatia hapa watu wangechoka. Anyway, huyu anasema kaka Sogi, leo nimefurahi sana kusikia ngoma ya Kindumbwendumbwe.
No man. No man, no man sana.
Yeah.
Huyo jamaa Pure Black. Ila swali langu kwake ni kwamba vipi, mbona mashabiki wake hatupati ngoma mpya back to back?
Yeah.
Nairobi jiwe huyu kutoka Mbondole njia 4.
Back to back hiyo.
Mbondole.
Chanika chanika huko.
Njia 4.
Hiyo ni wapi hiyo?
Chanika.
Chanika.
Eh.
Chanika unasema pato Mbondole.
Mbondole.
Sijawahi kupasikia.
Hiyo iko katikati, unajua ukipita unapajua Msongola, Msongola.
Ndio umepasikia sasa.
Nishakupasikia Msongola.
Ushapasikia Msongola? So Msongola Bele huko.
Ndio panaitwa njia nne.
Mbondole huko.
Swali zuri na swali ambalo linatia moyo pia, kwa sababu unajua unaposikia
Unauliziwa.
yaani kuna mtu anakuulizia, maana yake pia unahitajika, au sio bwana? Mimi nilikuwa na rekodi na nashukuru Mungu nimeweza kurekodi, sasa hivi na shoot, au sio bwana? Tuombe Mungu atujalie. Mi birthday yangu ni tarehe 26 June, umeona 26 June, P1 Black aka 26 June. So hiyo time ikifika tukiwa tuna afya kama hivi tulivyo tunaongea, ni tarehe ambayo mimi nimeipanga kwamba ni birthday yangu, lakini nita celebrate birthday yangu, lakini nikiwa na introduce pia new joint kwa watu wangu ambao wanapenda mziki mzuri na nini na nini. Kwa hiyo tuombeane uhai, afya na nguvu na kila kitu. Tarehe 26 I think ni imekuwa kama exclusive pia, eh?
June. Yeah. Hapo title ni kwamba bana P1 Black anatoa ngoma.
26 June, eh.
Yeah, tarehe 26 mwezi wa 6.
Umeona bana, tarehe 26 ndo nitaanza kufanya vitu ambavyo watu wanahitaji kuvisikia, wanahitaji kuviona, kwa sababu this time around bana mziki umekuwa uko very serious kwa mimi ninavyouona, na sio mimi, watu wote imekuwa iko hivyo, kwa sababu hiyo back to back ambayo mwana anaiongelea ni hela ujue.
Yeah.
Hakuna back to back ambayo iko sio hela.
Yeah.
Lazima uwekeze, mshuti, mrekodi, nini nini, unajua vitu vingine viendelee, na mtu akiona asikie na aone, I enjoy pia.
Yeah.
So ndio hicho ambacho mimi nimetembea nacho, nashukuru Mungu vitu viko sawa. So hiyo tarehe Mwenyezi Mungu akitupa uhai na nguvu na kila kitu, tutakutana moja kwa moja na raia katika level ambayo wao wanaipenda, kwa sababu vile ambavyo wao wanataka, mimi Mungu kanijalia.
Tarehe 26. Yeah.
Umeona, nashukuru. Yaani rangi ambazo wao wanahitaji kukutana nazo, mimi hizo rangi ninazo. Kwa so tutaonekana pamoja.
Haya bwana.
Sawa. Tuna dakika 10 sasa hivi mpaka kuhitimisha.
Yeah.
Okay.
Ni dhambi kubwa sana hiyo kuondoka ndani bila kuwazungumzia Zero Brain.
Oh, B baby baby.
Yeah. Yaani kwa watu wa zamani, kwa watu wa zamani wadaa, maana sio tu watu wa zamani, watu wa zamani wadaa
Yeah.
Wada.
ambao walikuwa wanaenda posta na nini kumjua P1 Black hapa, kina Q Chief, sijui kina nani.
I yeah.
Yaani wako rundo la watu ambao mayanki fulani ambao posta ilikuwa ni maskani. Yaani wengine unaenda zako shule, unaenda nini, unakuta watu ndio wako maskani yao. Posta. Watu wengine walikuwa
Asubuhi maisha yanaendelea yani.
Kuna wengine wanaendaga posta kutembea.
wanaogopewa, yani walikuwa wanaonekana kama Zero Brain ni watu hatari. Mipango yote ilikuwaje?
Oh, baby baby.
Mtu simulie kidogo hapo.
OB ni maskani ambayo mimi pia nimeijua, nimeizoea kwa sababu ya kupanda tu basi la Yombo, Posta, Posta tu Masaki, Masaki tu Posta, Posta tu Yombo. Unajua eh? Sema nilikutana na watu ambao wako pale wanapenda music, wanapenda nini. Kuna watu niliwakuta pale mabro ambao sasa hivi mimi naweza nikawaita wajomba na nini, kwa sababu walikuwa wakubwa miaka 20 kwangu mbele, unajua eh? Lakini pia baadaye nikaja nikaipenda kwa sababu kitu ambacho mimi nilikuwa nimeanza kukifanya na pale kina connection, sijui unaelewa. Kwa hiyo OB short and clear ni maskani ambayo ilikuwepo, ina vitu vyote ambavyo kijana yoyote ambaye ni mchangamfu lazima avipende kama itatokea akakatiza eneo lile. Umeona bwana? Kwa hiyo OB ilikuwa ina mavazi, OB na music, OB na fashion, OB na maqueen, OB ina kila kitu ambacho kijana mchangamfu anakiota, unajua eh? Kwa sababu unaposema kijana mchangamfu, unajua eh? Kwa tafsiri ya haraka haraka mtu anaweza akachukulia kama ni mjanja au ni mtukutu.
Mjanja mjanja.
Unaona, lakini sasa hivi imekuwa iko hivyo, imekuwa ni mtu ambaye yuko smart, kwa sababu sasa hivi ujue ukiwa mjanja unaonekana ni mjanja na family, washikaji, mpaka serikali inaweza kukusupport pia kwenye ujanja wako, kwa sababu unaelewa.
Yeah. Afu mjanja sana anaonekana.
Ila kwa kipindi kile ilikuwa kama ni utukutu, kwa sababu ile maskani pia iliuliwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni mkuu wa mkoa wa mji huu kutokana na Wanafunzi wengi walikuwa hawaendi shule, yaani wanaga kwao wanaenda wamekuwa inspired kiasi kwamba ile lifestyle ilikuwa inawachukua hawaendi shule, wakiaga kwao wanapewa hela kila kitu, kila kitu cha shule, hawaendi shule, wanakuja wanaishia pale, kisa tu wakutane na sisi tupige story na nini na nini na nini, wakizania yale maisha ni maisha ambayo kama wao walivyokuwa wanaona ni maisha, lakini kwa wao kwa muda ule ilikuwa sio maisha, kwa sababu ilikuwa sio maisha yao.
Yeah. Wamekuwa inspired yani na life ya pale. Yeah. Yeah.
Sijui unanielewa, sijui haikuwa hapo.
Time yao haikufika.
Kwa hiyo hata yule mkuu wa mkoa kile ambacho alikifanya alikuwa yuko sahihi, wala hakuwa yani hakuwa anakosea, alikuwa yuko sahihi kabisa.
Yeah. Kabisa.
Alistopisha pale na Mungu akajalia lile jengo la Benjamin Tower likaisha, kwa sababu ile Benjamin Tower kwa sisi hapa wana OB kule ndo kulikuwa kama chumbani. Ushaelewa? Huku upande wa posta kulikuwa ni sebleni. Yaani mtu wote pale anakuambia huku ni chumbani, huku ni sebleni. Kwa hiyo huku unaenda kuchange, ukija huku unakuja kuuchuna kwa sababu ndo yaani umekuja sebleni, unaelewa?
Yaani pale wana wamejaa. Yeah.
Ila watu wengine wakija wanakuja kama wanakuja kupanda basi.
Bwana, umezungumzia ukaribu wako na Q Chief.
Yeah.
Tangu nimewaona mkiwa na Q Chief, me I thought kwamba na project na kitu ambacho mnaweza mkawa mnafanya ni kitu gani huwa kinawa connect sana wewe na Q Chilla?
Kabisa. Mimi Q Chief ni mshikaji wangu sana. Yaani naweza kusema ni family kabisa, kwa sababu kwa muda ambao tumekaa ni muda mwingi. Sasa hivi tuna zaidi ya miaka 20, 20 na ngapi, unajua?
Yeah.
Sasa kama kuna mtu uko naye kwenye ukaribu wa miaka hiyo, maana yake sio mshikaji tena, ni family. Umeona bwana?
Yeah.
Tumerekodi, sikuwahi kurekodi na Q Chief miaka yote hiyo.
Why? Kwa nini?
Inatokea tu kwa karibu na kwa,
Kwa imetokea kwani mimi sijawahi kurekodi na Ngwea, japokuwa nimewahi kumrekodi Ngwea.
ushaelewa?
Na alikuwa mwanao.
Na alikuwa mwanangu kinoma noma.
Yaani kuwa karibu na mtu haimaanishi kwamba mtafanya kitu, unajua. Mimi huwezi amini, mimi Q Chief nimerekodi naye mwaka jana kwa mara ya kwanza, lakini najua naye tokea 2003. Tuko tunalala chumba kimoja, mama anapika chai, tunaondoka Kiwalani, tunaenda wapi, sio ni maisha yanaendelea, lakini mwaka jana ndo nimerekodi naye. Unaelewa eh?
Yeah.
Na sio tatizo, sio nini, na yeye hakuwahi kublame wala mimi sikuwahi kublame. Yaani kwamba tunaishi. Yaani mimi ninavyoona nipo naye, na yeye ndio hivyo hivyo anavyoona mimi niko naye.
Kwa
Ila mtu wa nje ndo anaona
hiyo ikitokea situation kama vile Chilla na watu wanaona kama amepagawa, sio amekuwa mganga, sio amekuwa nini, wewe unakuwa una feel vipi? Kwa sababu mimi najua kwa ukaribu huu wa miaka wa zaidi ya miaka 20, maana utakuwa unamjua zaidi hata mimi ambaye nazungumza hapa kama mtangazaji.
Mimi Chilla namjua vizuri, yani namjua vizuri. Unajua namjua vizuri? Namjua vizuri. Chilla hajawahi kupagawa, ushaelewa?
Sheriff. Chief.
Ila watu wanamuongelea Chilla kapagawa. Chilla hajawahi kupagawa. Hii kuwa yeye ni sharifu, hivyo hizo ni baraka tu ambazo zipo kwenye family na nini na nini, mtu yote ambaye inaweza ikamtokea, kwa sababu hiyo ni spirit ambayo ipo inatambaa kwenye family, unajua inamchagua nani nani ambaye anafaa kuwa nayo. Sasa kwao yeye ndio alichaguliwa kwamba wewe ndio unatakiwa udeal na yeye. Sema labda yeye kwenye kuintroduce ile spirit kwa jamii, labda ndio hiyo watu inawachukua wanaona, ah, huyu mbona kama anapagawa, kwa sababu hiko kitu watu washazoea ni watu fulani hivi wanaswali.
Yeah. Alikushirikisha yeye kama yeye Chilla kwamba bana mimi familia ama ukoo umenichagua mimi ndo niwakilishe ile swala la mizimu na nini na nini.
Mimi najua kwamba huyu kwao kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi na yeye yuko hivi, lakini sio kitu ambacho mimi naweza nikakaa na wewe nikakwambia, unaelewa? Kwa ilipofikia hatua yeye anaanza kuintroduce hicho kitu, mimi nikasema okay, kwa sababu alikuwa anakificha, unajua kimemsumbua ni muda mwingi,
Ndio ile mpaka kuna muda kama unaona kana hayuko sawa.
kinataka yani kile kitu kinataka kijulikane, yeye anakataa kisijulikane, kwa anapambana nacho.
Hiyo vita kubwa
Lakini
Umeelewa hapo lakini?
hiyo. Hiyo vita kubwa.
ushaelewa? Unajua sisi ni vijana, unajua masuala kuonekana mimi sio mganga, nafanya nini?
Ah, we.
Sasa mimi naona mimi Mnyamwezi nionekane mganga.
Mimi nataka kuonekana Mnyamwezi hapo wakati huo.
Mganga.
Kwa hiyo kumbe lile swala la kwamba ana uwezo wa kuona tatizo lako kumbe ni kweli.
Sasa yeye yuko na hiyo nguvu, yeye anaweza kaa na wewe akaona ambacho wewe kiko hivi na hivi na akakwambia.
Kuna mwanetu mmoja tatizo lake lilionwa.
Aliona Chilla?
Unaelewa vitu kwa maisha.
Sema kwa Chilla naamini. Kwa hiyo sasa Chilla sasa hivi tumweke rasmi kwamba kwenye mambo hayo pia ni yupo.
Yeye yupo kwenye hivyo vitu. Yaani Chilla akikwambia, amekwambia bro, usije ukazania kwamba ni juu juu. Sijui unaelewa.
Nakuelewa.
Anaweza kukwambia kitu wewe kwa sababu unajua huyu ni Chilla. Lakini asingekuwa Chilla, labda mimi ni mtu wa mtaani ambaye amekwambia tu bwana yo nigga, kuna hichi na hichi na hichi, inawezekana ungechukua serious.
Ungeamini.
Ila kwa sababu anakwambia Chilla, Na Chila unamjua, ndio unachukulia kwamba huyu Chila vipi huyu ananichola, unajua zile hivi na hivi na hivi.
Oh. Yeah.
Ushaelewa? Lakini kumbe Chila anakuambia kitu cha ukweli. Sijui unanielewa, sijui.
Nakuelewa.
Yeye yuko kwenye hiyo njia, yuko kwenye hizo nguvu, yuko humo kwenye hayo maisha. Kwa hiyo watu nitakiwa muelewe Chila. Ushaelewa zile?
Yeah, mimi nafikiri pia kwa ukaribu huo kwamba hata kitokea sasa Chila si kwa close close.
Ni mshikaji wangu kabisa yani.
Yeah.
Yaani sio mtu wa juu kwa juu, unajua ni mtu ambaye anaweza nikamwambia kitu changu na akaniambia na asimwambie mtu. Unajua mtu mimi ni wewe, mimi mpaka nimekwambia wewe, hebu nisaidie shilingi 1000. Mimi nimeamini kwamba wewe ni mtu ambaye hata kama usiponipa shilingi 1000 utauchuna.
Naweza nikakusaidia. Kweli.
Maana yake nakuamini. Ushaelewa?
Sema sasa hivi inabidi mazoezi mpige mengi sana.
Ya vitu gani?
Mjikinge ni ball defense.
Sasa si mazoezi, tunafanya mazoezi.
Sababu vijana wanarusha sana makofi.
Nikwambia kitu kimoja. Sisi tunafanya mazoezi bro. Ushaelewa eh?
Hasa Chila.
Hao vijana wanafanya hivyo vitu kwa sababu tayari ishakuwa mfumo kwamba unatakiwa utoe mziki kila baada ya miezi miwili. Ushaelewa eh? Unaelewa?
Nje hapo
Yaani of course mziki ushakuwa uko hivyo kwamba usiposikika ndani ya miezi minne huwezi kusikika kwa sababu kuna watu wanashambulia muda wote.
Washatoa sana kazi kibao.
Si unaelewa? Kwa hiyo wewe ukitaka kuwepo kwenye mziki lazima uwepo katika hiyo rotation.
Yeah.
Umeona bwana? Ndio sisi watu ambao tunafanya mziki kuanzia miaka 2000 kuja huku au 90 kuja huku. Usipofanya hiko kitu haupo. Sijui unanielewa, sijui yani haupo.
Nakuelewa.
Kwa hiyo ukitaka kuwepo lazima uende na hiyo rotation. Uwepo nayo hiyo rotation. Watu wakusikie, wakuone, kuzungumzie.
Tukuzungumzie.
Kuzungumziwa kwenye mziki ni kibaya poa, ni kizuri poa. Cha msingi watu wakusikie, yo P1 Black ikafanya hichi na hichi, imekuwa hivi, imekuwa hivi.
Yeah.
Pia unaweza, unajua, unaweza usidini na hivyo vitu vibaya, sio vitu gani, lakini ukawepo, unajua eh. Kuna interview
Chila alivyokuletea tatizo ile kwamba bana, mimi kuna tukio limetokea, kuna kitu kama hivi na hivi, kwa sababu ametangaza kwenye vyombo vya habari, unajua cha yeye kusema amepigwa.
kitu gani?
Umeelewa? Bali na kuwa na wanasheria na vitu kufika kwenye sheria, nyinyi kama yeye alikufikishiaje wewe akiwa kama ndo mwanae sasa ndo mtu wa karibu, alikufikishiaje?
Sasa mimi kaniambia kama mwanae kaniambia, tukaongea kama family,
Naogopa kwa sababu hata huyo jamaa mwingine pia ni mwanae pia.
ni mwanangu pia, tukaongea kama family na nashukuru Mungu sasa hivi kitu kiko sawa, kinaenda sawa na kitakuwa sawa, umeona, kwa sababu vitu vile watu kupishana ni vitu vya kibinadamu tu, unajua eh.
Yaani wanao yani. Na mimi nilikuwa nafikiria hivyo mpo kwa sababu hawa washikaji, kwa nini
Umeona
Washikaji.
tena twende kwenye sheria?
Ukienda studio kwa Makochali pale ndio utajua kabisa kwamba wote hao ni washikaji.
kabisa.
Anyway, kwa sababu tuko tayari nje ya muda.
Yeah.
Una neno gani ambalo ungetamani watu walijue kutoka kwako?
P1 Black aka 26 June. 26 June ni tarehe ambayo mimi nimezaliwa. Nachokisema, nachokiomba kwamba tukutane hiyo tarehe, nitakuwa na vitu ambavyo naweza kushare na kila mtu na kila mtu akaenjoy. So tuombe Mungu atupe afya, nguvu, akili timamu na uwezo ambao sisi tunauhitaji. Tukutane tuweze kuongea katika lugha moja, tuelewane. So ni hivyo tu.
Yeah.
King Jaro anasema Sogi na Daboy asanteni sana, Mungu awalinde. Mzidi kuwa na moyo huo huo.
Amina. Amina.
Da Poison anasema unyama sana mjini, tunaenda kimjini mjini.
Ninavyotakiwa.
Louis Patrick anasema pindi la kijanja.
Nice.
William Vitalis anasema Sogi Daboy, kesi yenu Zanzibar na mimi ipo.
It is what it is.
Haji Rajabu anasema wanapata vizuri sana kutoka Zanzibar, Kiembe Samaki.
Ndiwo.
Mr. TZ, San TZ anasema wanangu, big up sana Mjini FM, the industry salute.
Ndiwo. Yep.
Yeah. Mimi naomba tuishie hapa, lakini ambacho napenda kuambia watu wale ambao mnapenda kupiga pesa kupitia betting, tunatambulisha hawa wapya kabisa, lakini hawana longolongo yoyote, wanaitwa Helabet.
If ndio. Yeah.
Cha kufanya hivi sasa, ingia katika website hii hapa ambayo tunaitaja, ambayo ni www.helabet.co.tz.
Ndio. Ipi? Helabet.co.tz. Piru kabisa.
Alafu jisajili pale, na ukiuliza kuhusiana na promo code andika neno mjini, na tunasema hivi, mkeka wako ushindi wako, au sio?
Mjini usipate tabu. Yeah. Ushindi wako, umeelewa? Yeah.
Saa 4:15 Manchester yuko uwanjani, wape hela Manchester.
Oya Maguire anasikia yumo.
Maguire, we. Kama Maguire yumo usiweke hela yako kwa Manchester.
Ngoja. Ila si uliwaambia GG? GG inahusika.
Maguire kama GG Maguire atafunga kwenye goli lake.
GG aweke. Nimeona hapa kuna, ngoja nitaje kikosi hapa haraka haraka cha Manchester United kama itaniruhusu. Bana De Gea, Lindelof, Bruno, yuko Rashford, Eriksen, Casemiro, Dalot, Antony, Shaw, Sancho, Wan-Bissaka.
Ayumo
Kwenye benchi kuna Butland, Malacia, Williams, Freddy.
Maguire yumo hapo.
Mungu wangu Maguire hayupo.
Hii message, eti message yangu hujasoma kaka, lakini tuliisoma.
Kapteni hayupo. Ehe.
Anaitwa Elizabeth Chua, anatokea Zanzibar Meli 5, anasema nasikiliza Mjini FM nikiwa bored sana.
Ndio. Time.
I'm not fine.
You're not fine, we understand. Bana, the industry ni kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa na kesho ni siku ya hip hop. Yaani kesho ni michano mwanangu mwamwi. Wale wanangu ambao wamemisi sana freestyles na nini, kesho ndo time yake.
Kesho.
Umeelewa eh? Kitu piru kabisa kupitia Chief B popote pale ulipo, make sure unagusa hiyo P1 Black leo hii na washikaji zake leo hii wanaenda kugusa hiyo kitu, watatupa feedback, umeelewa?
Wagwan Rooster. Nakwenda kuintroduce hii
Kwa wana.
Kwa wana.
Chief Beer. Sijawahi kuiona. Muona bwana?
Ndio kwanza imekuja hii.
Mimi mwenyewe nitaionja na pia vitu vingine vitaendelea.
Alewe, utasimulia.
So
Utasimulia bia. Oa, we.
Ngoma inaitwa Mtoto wa Mjini na huyo hapa anaitwa P1 Black.
People
Siku mwema.
Bye bye.
enjoy, enjoy, enjoy your night, huh?